Baada ya kuwepo kwa nivute nikuvute ambayo ilikuwepo ndani ya klabu ya Simba ambayo ilikuwa inahusiana na nahodha wao John Raphael Bocco, mshambuliaji huyu ambaye ameshafanya mambo makubwa sana na klabu ya Simba. Sasa uongozi wa klabu ya Simba uweza kutangaza kuachana naye siku ya leo ndani ya mkutano mkuu ambao unaendelea kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International. John Bocco, kuna posti ambayo imetembea kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba amepewa thank you na uongozi umeweza kutangaza hivyo, japo taarifa hizo bado hazijathibitishwa rasmi, lakini zipo tetesi kwamba mchezaji huyu huenda akatambulishwa na kuweza kuthibitishwa kwamba ameweza kuachana na klabu ya Simba na kupangiwa majukumu mengine ndani ya Simba, na wanafikiria kumpeleka kwenye timu za vijana. Na kama unavyotazama hapo posta hiyo ambayo inaonyesha thank you ya John Bocco ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa tu usiache kutufuatilia hapa hapa Sports Arena. Sisi Sports Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari zinazohusiana na vilabu vya Simba na Yanga kuhusu michezo, na hii ndio nyumba ya michezo. Pia kikubwa tu usisahau kuweka notification on, sisi tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha. Ukiweka notification on, faida yake kubwa ni pale tu taarifa ambapo itakuwa imetokea, sisi wewe mfuatiliaji wetu utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji, tunachokisi endelea kuweka notification on ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo sisi tunazichapisha hapa hapa kwenye kurasa wetu wa YouTube na mitandao mingine ya.